Mgeni wangu ametoka na wewe umemruhusu.
Ila nusu wapi? Mtu ameng'ang'ania akanunua Big J alikuwa na hela yake, utamzuia matumizi yake?
Yaani wewe kichwa box ndo kwanza mtu amefika leo alafu unamruhusu.
Mnaona majirani, mnaona majirani, mnaona.
Nitakupiga nikupasue. Sasa sikia, nataka utoke ukamtafute huyo mgeni na urudi naye hapa ndani sasa hivi. Na sitaki ni kukose ukiwa unalinda hapa sasa hivi.
Sasa hapa mimi najigawaje bosi?
Utajua mwenyewe wewe si ni kiepe. Jigawanye mara mbili, kiasi kimoja kibaki hapa, kiasi kimoja kiende kikamtafute. You are hunting everywhere.
Bosi.
Hurry up.
Nisikie hapa ndani. Au neno nayo tu.
Nimekwambia nenda kamtafute.
Chani buruga. Sasa unaelekeza atakuwa huko huku.
Nimekwambia baki hapa ulinde geti, sitaki mtu apite.
Sasa najigawaje?
Kama chipsi. Wewe si kiepe.
Basi.
Jigawe. Kiasi kimoja kibaki hapa, kiasi kimoja kikatafute.
Basi osha flampeni. Eti osha flampeni. Yaani kila siku makweli. Kila siku makweli. Kila siku makweli. Ngoja. Ngoja. Na nikimpata samaki mtu hawezi amini. Bosi sasa hivi.
Pita kunjoo.
Nije hapa. I'm here.
Toka nikwambie ukamtafute Kisweta, mimi sijaingia ndani na kusubiri wewe. Na usiniambie kwamba Kisweta hujamuona. Nimekutuma umfate Kisweta, sio urudi wewe na shuka lako. Wewe Kisweta,
Yaani hapo bosi, nimeenda madukani, nimezunguka kote, nimeenda kwenye uwanja wa mpira wanapochezeaga, hadi vichochoroni nimesakua, sijamuona.
kazi yako nini hapa?
Ni kazi yangu nani kulinda getini hapa.
Kwa nini unamwacha Kisweta anaondoka, halafu unaniambia tu kijinga kwamba eti oh, yeye alikuwa na shilingi 100 yake anakwenda kununua Big G. Kwa nini hiyo shilingi 100 usichukue wewe ukaenda ukamnunulia Big G, alafu yeye ukamwambia abaki hapa ndani
Sasa hapo kama ningemwacha ndani mimi nikatoka, je, ningekuta ameiba nyumba ameondoka nayo.
aitie katika ile pensi yake?
Inaonekana ona moyaje yule, watu tunaona mbali.
Jaribu kuwa na akili, alafu lazima uelewe unaongea na nani.
Bosi.
Unajua hii kesi ni ya kwako, kwa sababu Kisweta hana hata siku moja, masaa hajamaliza. Leo hii unamruhusu aende akazunguruke huko mtaani peke yake, hana anachokijua katika huu mji.
Aling'ang'aniza yule bosi. Amenitia na makwenu, ungekuwepo ungenihurumia. Hivyo ni king'ang'anizi yeye.
Hivyo unajua yule Kisweta kijijini kwao ndiko babu yangu mimi alikwenda kufanya uwekezaji wa mashamba. Kipindi hicho alipelekwa na wakoloni kwa ajili ya kutengeneza reli ya kati, mpaka baba yangu anazaliwa ni kule. Sawa? Sisi wengine tukaja kuzaliwaga huku mjini. Kwa hiyo nusu ya kijiji cha pale wanajua Kisweta amekuja kwa nani hapa mjini.
Kumbe yeye ni ndugu.
Sio ndugu, nimekwambia babu yangu anaenda kuwekeza nani mashamba kule. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unantia ubaya. Ubaya mkubwa sana.
Lakini bosi, kama ikitokea sasa akapotea, wewe nao utakuwa umechangia. Maana hata kuku mwenyewe ni mgeni anafungwa kamba. Huyo mgeni wako kwamba tumfunge kamba, wewe ukagoma, sasa hivi amechoropoka.
Nenda kaniletee maji tukatafute. Kaniletee maji tutoke wote.
Unataka utoke na mimi tena?
Nitoke na wewe demu wangu.
Ndio umenishangaza bosi.
Nenda kaniletee maji nije twende tukamtafute Kisweta bwana.
Yaani nikajua utoke na mimi kwenda labda nani. Sikia hapa bosi, bosi. Bosi. Sikia hapa napata maji ya kunywa.
Wewe nitakupiga naye fimbo.
Bosi. Kamba unapokea hapo. Bosi! Bosi!
Wewe nimekwambia lete maji.
Maji haya hapa.
Lete sasa.
Eti maji hapa, njoo, njoo bosi.
Alafu unajua akili yangu ikivurugika na unapozidi kunivuruga. Unajua sitaki mas.
Ona. Unaona?
Ase.
Yananingata.
Wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nimejilaza tu humo ndani.
Umejilaza ndani wakati huyu anasema wewe umetoka umeenda dukani sijui kununua bigiji na mpaka namkuta anasema wewe hujarudi. Eh?
Yaani kwanza bosi, mimi naweza nikasema hauna mlinzi. Maana mimi nilitoka humo ndani nikaenda pale nje nikamwambia nifuatie Big G. Kijamaa kagoma, nikamuuliza basi nionyeshe duka lilipo. Akanielekeza nikaondoka. Wakati narudi nakuta limeshalala linajampa tu. Wii.
Kaongo akabosi.
Sio kaongo kelele. Huyu ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Alafu wewe unaniongopea mimi. Namsubiri hapa nje hajarudi toka alipoondoka. Kwa hiyo wewe unamtia mwenzako dhambi za bure ambazo zote zinakufuata wewe.
Hamna, mi sijatoka getini bosi.
Si huyu hapa anasema hapa.
Mimi sijatoka bana.
Tunapoelekea wewe na kwenda kukufukuza kazi. Usipokuwa makini na kufukuza kazi. Na nakwambiaga wewe unalala hapa getini. Ah, mimi silali niko ngangali. Haya, kila toka nilipofika leo. Yaani ugomvi ni wewe tu, ni wewe tu. Kesi zote ni za kwako wewe tu. Go out.
Ndo niende.
Kwenda. Mpumbavu wewe. Kisweta, wakati mwingine unapotaka kutoka ni heri ukaniambia mimi. Huyu ni chizi. Hayupo, rudi ndani, nisubiri mimi. Chukua simu piga. I don't want problem.
Yaani bosi, labda nikwambie kwamba hilo tu usiwe na wasiwasi nalo. Mimi kupotea itakuwa ni changamoto. Ila tuachane na hayo. Mimi bana kuja mpaka nikatoka chumbani nikaja nikakaa hapa. Nimewaza, nikawazua, nikasema sasa nifanyeje?
Lakini samani kwa hilo. Samani sana. Kwa huyo mlinzi.
Yaani mimi sio swala la mlinzi. Nina swala langu mimi kama mimi.
Ndio.
Mimi bana bosi kule kijijini kusema ukweli niliachaga mwanamke.
He.
Sasa na mimi nikasema kwamba mimi mwanaume lijali, mwanaume ambaye nimekamilika, nitakaa kweli bila mwanamke? Nikasema hamuna. Nikasema kwa nini nikimwambia bosi wangu tukayajenga, mke wangu nimulete niishi naye humu ndani, na maana nikiishi naye kazi zako zitaenda vizuri.
Umlete hapa wewe mke wako aje hapa. He. Hii exclusive hii. Sijawahi ona hii. Lakini nikueleze kitu kimoja. Kumleta mwanamke katika nyumba yangu hapa saizi ni uongo. Mimi mwenyewe sina mwanamke. Alafu wewe tena umlete mke wako uwe naye humu ndani. Unafikiri picha gani itatokea? Yaani boss ana mke, mfanyakazi ana mke. Alafu mke wako anapita pita. Kivyo vyote vile. Kwa sababu nina hela. Sawa? Naweza kuweka mlinzi, naweza kuweka mfanyakazi, Haya, na mwanamke wako yupo humu ndani. Hicho ni chumba, choo kile pale. Nimekaa bahati mbaya pakapita na kakanga. Mtakuwa mnanipa mimi mfadhaiko. Nimelala zangu ndani usiku mavuvuzela. Na kama unavyojua hizo TV hakuna wireless kusema labda utavaa phone, hamna. Kwa hiyo hapana. Hapana, nasahau. Labda mimi nikishaoa na wewe ndo nitakuruhusu uje na mke wako hapa ndani. You got me?
Ila bosi, mimi ungenifikiria, maana mimi kuishi bila yeye kwa kweli hapo nitakudanganya.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Humu ndani ukitaka uishi na usahau kuhusiana na swala la mke wako, unaelewa? Unaweza tu ukapandisha bendera na kushusha, ukapandisha bendera na kushusha, ukapanda mnazi na mkono mmoja ukashuka. Fresh. Kaa hata muda mrefu toi. Mimi sina noma. Unaelewa? Na kuna wakati mwingine kwa sababu pia wewe huu mji hujui, kuna sehemu nitakuwa nakuchukua mara moja moja na kupeleka. Uende angalau ukasafishe macho, ukasafishe vibofu. Boflo. Kuna sehemu nitakupitisha. Kimboka, Lambo, Mwananyamala, Temeke, Chang'ombe kwa hapa chini. Inatazamana na Sugar Ray, na kupitisha Sugar Ray, na kutoa Sugar Ray, na kupeleka uwanja afisi, yani kwenye zile saizi zako. Right?
Yaani kumbe ndio maana hauowi, ndio njia zako. Yaani bosi, mimi nikwambie kusema ukweli, njia zako hizo mimi siwezi nikazishika. Maana sisi watu wa kijijini tushazoea kukaa na mwanamke huyu na yule mwanamke nampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo lazima mimi unisaidie nimulete. Hilo tatizo maana nilikuwa nahitaji nikishamuleta hii nyumba tu, mbona utakuwa na nyumba nyingine, utakuwa na ghorofa na nini na majumba mengi mengi. Maana nitafanya kazi jitihada, maana mwenye familia yangu cha moyo wangu anayonipenda kutoka moyoni mwangu nitakuwa naye hapa, we mwenyewe utaenjoy.
Tuachane na hayo. Nikishaoa mimi wewe ndo utaleta mwanamke wako. Alafu nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe ni seaman.
Simani?
Seaman.
Mi hiyo sijui.
Wale watu wa baharini baharini wale wavuvi wavuvi. Ndio kwa sababu hiyo kofia yako toka ulivyokuja nikiiangalia naona kama ina samaki.
Mimi kipindi hicho tulikuwa tunavua, tunaroa roa vinekeneke.
Neki.
Vipo visamaki vyeusi.
Vyeusi, vyeusi sasa hao ni ndubwi. Wanakuwa kwenye mitalo mitalo hivi. Vinatembea vingi vingi kundi. Ukiviona hivi kama Westlife.
Ehe.
Ndio hivyo, ndubwi hao.
Upi.
Ndubwi.
Sasa kule kwetu waga tunavivua, tukisha vivua tunavipika, tunavila na ugali wa muhogo na wa mtama.
Ndubwi. Ndubwi ikiwa mkubwa sana kwa chura yule.
Mboga safi ile. Ngoja nije nikuandalie kama huku kuna mito mito. Nitakuja nikuandalie.
Hapana. Hapana.
Mbona unazungumza?
Na hiyo sababu ya kula ndubwi hata sura yako sababu ukiangalia imekaa kama ndubwi. Kweli kabisa nakwambia.
Sasa hapo bosi ulipoelekea ni kama dharau sasa.
Naomba unipikie ugali na samaki, chukua kwenye friji hapo.
Haina shida. Ni bosi ukimwangalia ni kama kivile yani ananenepa. Ngoja nimuje nimtafutie huto tunduki. Nitamchanganyia na nanili. Ili niwekemo pilipili nyingi, ikichanganywa hayo mashavu najikuta yako kama ya mbuzi.